Kwenye UNESCO sisi tumeingia mwaka 2000, ndio Mji Mkongwe uliotambuliwa rasmi kuwa ni mji wa urithi wa dunia, na uliingia kwa sifa tatu kubwa. Moja ikiwa Mji Mkongwe imechanganya jamii mbalimbali. Mji Mkongwe ni sehemu pekee yake ambayo kwa Zanzibar utapata jamii zote za makabila ya watu wa Afrika, Waarabu, wenye asili ya Wakihindi na makabila mengine mengi ambayo hapo Mji Mkongwe. Lakini jingine ni mchanganyiko wa tuseme taswira ya majengo. Mji Mkongwe utakuta majengo yenye culture za aina nyingi, majengo ya Kihindi, Kijerumani, Portuguese, Waarabu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimejikusanya pamoja. Lakini Mji Mkongwe ilikuwa ni kituo mashuhuri cha biashara ya utumwa na ndio sehemu ambayo pia ilitumika kwenye kanisa la Anglican kusimamisha hizi shughuli za utumwa. Kwa hiyo hizi ni katika tuseme vile vitu muhimu ambavyo vilipelekea Mji Mkongwe kuingizwa katika urithi wa dunia mwaka 2000. Lakini je, kama swala lako vouliza watu wa Mji Mkongwe au Wazanzibari, hasa mimi niseme wa dunia kabisa, kwa sababu ni World Heritage Site, sio urithi wa Zanzibar, ni urithi wa dunia. Kwa hiyo urithi unapokuwa wa dunia ni kwamba eneo la Mji Mkongwe linapatikana tu Zanzibar, lakini ni eneo ambalo linatumiwa au haki ya watu wote duniani wana haki ya kulitumia kama sehemu yao ya urithi. Sasa nini kinapatikana ni kwamba kuna vitu vinapatikana moja kwa moja, kuna vitu vinapatikana indirect kama ni faida ya watu ambao wanaishi Zanzibar. Vinaopatikana moja kwa moja, tunajua Mji Mkongwe ni sehemu kubwa ya utalii wetu. Zaidi ya asilimia, naweza nikasema sina data, lakini kwa kuangalia tu zaidi ya asilimia 80 wageni ambao wanakuja Zanzibar lazima watatembelea Mji Mkongwe. Wanapotembelea tunafanya biashara za usafiri, biashara, wanakwenda visiwani, wananunua vitu, wanafanya vitu miamala mingi sana. Lakini Mji Mkongwe tuna nyumba za wageni ambao tumezisajili zaidi ya 107 hadi sasa, zimo ndani ya eneo la Mji Mkongwe peke yake. Na nyumba hizi tunavyozungumza sasa hivi, ukitaka nafasi sio rahisi kupata, zimejaa kabisa.
Zimejaa.